Leo tumetembelea shule mpya kabisa hii ambayo pia imejengwa hapa kata hii ya Tandika na tayari imekwisha pewa jina la Mwalimu Nyange Secondary School. Moja kati ya shule ambayo inaenda kutengeneza historia kwa hapa manispaa Mtwara Mikindani, na ni shule mpya na tayari imekwisha kamilika kwa 100% na inasubiriwa tu hapo mwakani 2025 kuweza kuwakaribisha wanafunzi wapya ambao pia watajiunga na kidato cha kwanza. Na ikumbuke shule hii ilianza rasmi ujenzi wake mwezi wa 8. Kwa hiyo na ukipiga mahesabu hapa ni takriban miezi 4 tu imeweza kukamilika na sasa iko tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Na tumefika hapa, tumeongea na wazazi pamoja na walezi wa eneo hili, wao pia wamefunguka na wameweza kuishukuru serikali kwa kile ambacho wamekifanya, lakini pia wanatamani shule hii ifunguliwe kweli kwa kweli ili sasa watoto wao waweze kusoma hapa ili kuweza kupunguza umbali wa kutoka eneo hili kwenda eneo lingine. Hii ni Faruku Online TV na mimi ni Faruku Mwana Ngonyani. Nipo hapa tukasikie kile ambacho wazazi wamekizungumza.
Kwa jina naitwa Sada Makoko, ni mkazi wa shule msingi Majengo, kata ya Tandika. Shule imekamilika, nimeipokea vizuri na matarajio Januari watoto wataanza shule kusoma. Mambo yote yako vizuri, bado kufunguliwa tu. Tumejipanga vizuri na Januari wataanza bila wasiwasi. Kila kitu kitakamilika.
Wito wote kwa serikali, Rais Mama Samia kwa kuleta fedha za ujenzi wa sekondari kama mzazi na mlezi wa eneo hili.
Kama mzazi na mlezi ninashukuru sana Mama Samia kwa kutuletea, ninashukuru kamati yake yote, ninashukuru sana diwani kwa kusimamia hizi mpaka kufikia hatua hii. Na ninashukuru sana wananchi wote kwa ushirikiano zaidi mpaka kufikia hatua hii tulipofikia.
Kwa majina naitwa Hussein Saidi Juma, mkazi wa kata ya Tandika. Kwanza nianze kwa kushukuru, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze Mheshimiwa Mkurugenzi Bwana Hassan Nyange, na tunashukuru shule sasa ipo kwa asilimia 99, na mwezi wa kwanza Allah akipenda wanafunzi wataanza kusoma. Sisi tumejipanga kuwaleta watoto wetu katika shule ya msingi, shule ya sekondari Mwalimu Nyange, ambayo wazazi wengi wanaulizia hii shule ina jina gani. Niwaambie wazazi wenzangu kwamba hii shule ni shule ya sekondari ya Mwalimu Nyange kata ya Tandika.
Kwa majina naitwa Zairu Isa Ismaili. Kama sisi vijana na wananchi kwa pamoja tumeipokea vizuri jambo hili la kukamilika shule hii ya sekondari ya Mwalimu Nyange, kwa sababu hii shule itarahisisha watoto wetu kupata elimu kwa ukaribu, ambapo inawachukua takribani hatua chache sana kufika hapa shuleni kupata masomo yao. Hivyo ni jambo zuri ambalo tumefurahia sana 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 kama sisi wananchi wa kata hii ya Tandika, hasa na mtaa huu tuliokuwepo wa shule ya msingi Majengo. Tumefurahi sana kwa shule hii kukamilika.
Kwa majina naitwa Fatma Hamisi Suea, ni mkazi wa Tandika, kata ya Tandika. Nimekuja leo kutembelea mazingira ya shule ya kata ya Tandika. Shule hii mpya, shule ni mzuri, inavutia sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea haya madarasa mapya na hii shule mpya. Tunashukuru kwa jinsi ilivyokuwa mzuri, itawapa morali mzuri watoto wetu kujifunza na kuendelea kusoma vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, shule nzuri, inapendeza.
Anaitwa Haruni Selemani Haruni, diwani wa kata hii ya Tandika. Niko hapa kwenye shule mpya ambayo jina lake ni Mwalimu Nyange Secondary School. Shule hii tulipata fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais mnamo mwezi wa 8 tarehe 3 ndio shule ilianza, mpaka sasa hivi imekamilika kwa 100%. Ni mategemeo yangu kwamba tarehe 6 au tarehe 13 mwezi Januari watoto wote ambao wamechaguliwa kujiunga na shule hii wataanza masomo hapa kwenye shule hii mpya ya Mwalimu Nyange Secondary School. Furaha yangu kwamba shule itakuwa imefunguliwa kwa wakati. Wazazi wa kata hii wamefurahi sana kuona wamesogezewa huduma kwa watoto wao karibu sana na mtaa ambao wao wanaishi. Ni mategemeo yangu kwamba kweli ari walioonyesha kwenye ujenzi na kwenye hatua hii ya masomo itakuwa ni nzuri zaidi. Wito wangu pia kwa wazazi kuitunza miundombinu hii ambayo ipo vizuri leo hii, basi mpaka watoto wao watakapomaliza idumu kuwa mizuri ili wale wengine waje kusoma kwenye majengo haya.
Madarasa yamekwisha kamilika tayari. Vipi kwa upande wa walimu na vifaa vingine ambavyo vinapaswa kuwepo hapa shuleni? Mpaka sasa vimekamilika kwa kiasi gani?
Maandalizi yanaenda vizuri sana. Mpaka hivi ninavyoongea madawati 185 Mpaka Jumatatu itakuwa imekamilika. Yapo, tunasubiri tu milango ambayo ipo njiani kufungwa kwenye haya madarasa, lakini kama ulivyoona feni tayari, umeme tayari, tarazo tayari, blackboards tayari na vitu vingine vyote viko tayari. Miundombinu ya maji imekamilika vioni na maofisini, na niseme tu kwamba vifaa vyote vimekamilika na shule itafunguliwa kwa wakati kama ilivyopangwa.
Na wanafunzi wamekwisha patikana wakuja kuanza sasa kuja kusoma rasmi mwezi wa kwanza.
Ndiyo, wanafunzi tayari wamepatikana na kitambaa cha uniform tayari kimeshapatikana. Shule hii kwa sasa hivi ilikuwa haionekani kwenye mfumo kwa sababu ni mpya, lakini wanafunzi wote ambao walichaguliwa walijiunga na walipelekwa kwenye shule ya jirani ya Sabasaba. Kwa hiyo mzazi akienda pale anapewa maelekezo yote, joining instruction ambayo inahusiana na shule hii ya Mwalimu Nyange Secondary School.
Wazazi wamezungumza hapa, lakini pia umemsikia diwani wa kata hii ya Tandika amezungumzia swala zima la shule hii kuanza kufunguliwa, lakini pia matayarisho yamekwisha kamilika kwa 100%. Kutokea hapa shule hii ya Mwalimu Nyange Secondary School iliyopo hapa kata ya Tandika ni shule maalum. Mimi ni Faruk Mwana Ngonya, ni Faruku Online TV.